Wasichana wadogo wanaolazimika kukatisha masomo kwa sababu mbalimbali, lakini wakapata fursa ya kurejea shuleni kupitia mifumo mbalimbali, bado wako kwenye hatari ya kudondoka tena, kwa kuwa sababu za awali za wao kuacha shule bado zinawazunguka. Hebu fikiria, kupitia mpango wa kuboresha elimu ya sekondari kwa njia mbadala, yani SEQUIP, wasichana 157 waliandikishwa kurejea shuleni mkoani Kigoma mwaka 2022 baada ya kukatisha masomo kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mimba. Hata hivyo, waliofanya mtihani wa QT ni wanafunzi 81 pekee. Kati yao waliofaulu ni wanafunzi 26 tu, sawa na asilimia 32.5. Sababu nyingi zinatajwa.
Nikichukulia mathalan mfano wa binti mmoja ambaye mwaka jana alikuwa anapika kwenye kituo fulani cha Compassion kama sehemu ya kujipatia kipato kwa ajili ya kumlea mwanaye, na kuna binti mwingine yeye ni mlinzi. Baada ya kuacha masomo alijiunga na jeshi la mgambo. Kwa hiyo kwa baadhi ya siku ambazo anapangiwa zamu ya mchana hawezi kuhudhuria katika kituo chetu cha masomo.
Lakini jambo jingine ni upungufu wa madarasa. Wanafunzi hawa hawana sehemu maalum ya kusomea. Wanasomea kwenye shule za sekondari zile ambazo wanasomea wanafunzi wa asubuhi. Kwa hiyo wanasubiri ile muda, ikifika saa 8:30 ndio wanaingia darasani, wakati kwenye mtaala wetu ilitakiwa waanze kusoma kuanzia saa 7:30. Kwa hiyo kunakuwa na saa nzima inapita ndio wanakuja darasani kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo vyumba navyo ni tatizo.
Uzoefu wa changamoto hiyo anaushuhudia Beatrice Ntobi, msichana mwenye umri wa miaka 18 kwa sasa, ambaye ni mama wa mtoto mmoja aliyempata akiwa kidato cha tatu.
Kwa mfumo huu tunaosoma ni mgumu kidogo, kwa sababu tunakuja muda mbovu, pia tunakuwa muda mwingine tumechoka, yaani muda ni mchache sana afu mambo ni mengi. Ili uwe bora ni kuiomba serikali tujengee kituo maalum kwa sisi wa elimu mbadala, ili tuwe tunaenda asubuhi tunasoma kama wanafunzi wa kawaida, kurudi iwe kama ni jioni, mchana, kwa sababu changamoto sana ni muda, lakini kwa juhudi za kusoma kwa bidii na kujishughulisha zitanifikisha. Na ndoto zangu ni kuwa daktari wa uzazi.
Ni bahati kwa Beatrice, mama yake amekuwa na utayari wa kumsaidia kulea mtoto wake. Lakini wasichana wengi wanaokutana na mazingira kama ya Beatrice hukosa msaada wa malezi ya watoto wao, na matokeo yake huishia kudondoka tena kwa mara pili licha ya kupata fursa ya kurejea shuleni.
Kwa hiyo mradi huu wa SEQUIP umekuja pia na mkakati. Sasa hivi kuna ujenzi unaendelea katika eneo linaloitwa Burega, kuna kituo cha SEQUIP ambacho kitakuwa na day care, ambapo pia ataajiriwa mtu ambaye atakuwa akiwaangalia wale watoto. Basi wakati hawa wamama wadogo wakati wanaendelea kusoma katika kituo kile, wakati huo huo wanaweza kuonana na watoto wao, ikiwemo pia na watoto kupata zile haki za msingi za kunyonyeshwa wakati masomo yakiendelea.
Vipindi vya ushauri wa mara kwa mara kutoka kwa mwalimu wa stadi za maisha vimempa Beatrice ujasiri mpya wa kushinda vishawishi.
Kwa sasa hivi sihitaji kujua chochote kuhusu yeye kwa sababu nimeshapata fursa ya kurudi shule na nataka ni focus katika masomo yangu nifikie ndoto zangu.
Kwa sasa Beatrice ni miongoni mwa wasichana 185 wanaoendelea na masomo mkoani Kigoma kupitia mpango wa kuboresha elimu ya sekondari kwa njia mbadala, yani SEQUIP, akiwa na matumaini ya kuvuka licha ya changamoto kadhaa. Faraja Sendegea, na hii ni makala ya Ufunguo.